Nikasema nitumie maiki hizi kumtahadharisha Zitto Kabwe kwamba muda umefika, watu wa Kigoma wanaamua, na sasa ni yeye achague aje ili nimshinde adhalilike, au akimbie alete yoyote ambaye namuona atakuwa kwake. Ndo tunasema kiberenge. Kibana kiberenge huwa kinatangulia mbele. Narudia, aje yeye, kwa sababu watu wa Kigoma mjini tayari wameshaamua. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndio njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta. Aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa ndege wa Kigoma mjini. Njooni kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, twende tukaijaze fomu ya serikali kwa pamoja. Mwisho, naomba ombi hili liwafikie watu wote wanaopiga kura katika jimbo la Kigoma mjini. Tumekubaliana tukutane asubuhi saa 12 siku ya kupiga kura ili tumalize kazi saa 5:30. Tumekubaliana kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa pamoja dhamira yetu tulionayo tutaifanikisha. Naitwa Baba Levo, baba yake na Levo, Baba P, mheshimiwa ambaye nimebakiza siku chache tu kuapishwa. Tukutane Kigoma mjini, focus na Kigoma mjini. Na watu wa Kigoma wana msemo wao sasa hivi, wanasema mapema tunamaliza kazi.